Sana na hongereni sana kwa uvumilivu wenu. Sina mengi sana ya kusema. Natamani ningeliongea niseme neno, lakini nashindwa hata niseme neno gani la shukrani. Jana wakati nimelala, imebaki siku moja masaa ya kuja ukumbini, nilikuwa nawaza, wanasemaga wajumbe watu wabaya sana, ndicho wanakivuna. Nawashukuruni sana kwa kutuamini. Mungu awabariki sana, mimi na jopo langu lote. Tunaomba ushirikiano wenu, kwa upendo wenu, tukija kwenye makata mtupokee, msitukimbie. Na wengine wao wanasema Jetu ni mwanamke hataweza kupambana. Mimi jamani ni mpambanaji, pamoja na kwamba na sauti ndogo, mimi ni mpambanaji. Kama nafikiri mnanielewa niliozunguka kwenye hizo kata zenu, mnanifahamu. Mimi sio mama wa kulalalala majumbani. Mimi ni mama mpambanaji na tutapambana na kuhakikisha serikali za mitaa, vitongoji, udiwani, ubunge na urais tutakwenda kuchukua. Mmenichagua, hamjanichagua kwa bahati mbaya. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi na ninyi na mimi pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana hata kwa kunisimamisha na kwa kunipa nafasi hii. Na muendelee kuniombea nisimame hivi hivi nilivyo, nisije nikakengeuka. Mimi ni binadamu jamani. Hakuna aliyekamilika. Ninashukuru pia kwa kamati ambayo ilikuwa imetoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wangu Jackson Mwasenga na katibu wangu pia na kamati tendaji ya mpito. Tunashukuru kwa kutukuza vyema, hatimaye leo tumesimama tunaongea kwenye majukwaa haya ni kwa sababu yao. Niwapongeze sana na Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa viongozi wangu. Mnapoona tumesimama sasa hivi hapa ni kwa sababu ya juhudi zao wao kwa kutulea na kwa kutufunza, hatimaye tumesimama. Hivi haya ni matunda ambayo Mwasenga na katibu wake na kamati nzima ya kamati ya utendaji ilikuwa inatulea. Niwapongeze sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi, Mungu akawatangulie kwenye familia zenu na maisha yenu. Mungu awabariki sana wajumbe wenzangu, tushirikiane na tupendane. Tutaanza kufanya kazi kwa umoja. Nafikiri mvua zikipungua hapa katikati tunaanza kazi, hakuna kupumzika. Jamani, niwaage niseme kwa elini, Mungu awabariki. Tutaonana panapo majaliwa. Asanteni sana, nashukuru. Mungu awabariki.